Na tukio hili la leo kwanza limefanyika siku nzuri sana, siku ya baraka kabisa, siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo mashehe wanatuambia basi jambo lako lile zuri ambalo unalipenda au unalihitaji basi liombe katika siku ya Ijumaa, na Mwenyezi Mungu huwa analibariki. Kwa hiyo ndugu zetu wa TVS pamoja na Car General, leo ufunguzi wenu umekuja katika siku ya baraka, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape baraka na wafungulie milango zaidi katika kuwekeza hapa Zanzibar. Shughuli za bodaboda ziko katika Afrika Mashariki nzima na Kati. Kila nchi unapokwenda, nchi za Afrika Mashariki na Kati, bodaboda unazikuta. Kitu ambacho tulichelewa sana kukubali kupitisha sheria ya kuzitambua bodaboda wani usafiri rasmi kwa Zanzibar. Changamoto zenyewe zilikuwa hizi ambazo nitakazozungumza. Bodaboda mara nyingi wamekuwa wakisababisha ajali nyingi katika maeneo mbalimbali, na hata Zanzibar baada ya kupitisha hii sheria na kuruhusu usafiri wa bodaboda, tayari kuna ongezeko kubwa la ajali za barabarani zinazosababishwa na bodaboda. Na hii inasababishwa na nini? Ni uzembe wa madereva bodaboda wanapokuwa barabarani, kuto kujali na kutii sheria za barabarani. Wengine zile bodaboda zenyewe hawakujifundisha mapema. Mtu anachukua bodaboda leo, anajifundisha wiki moja, anaingia barabarani. Kucontrol bodaboda hawezi, wala sheria za barabarani haziwezi. Kwa hiyo tumepitisha hii sheria, lakini hivi sasa hivi katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja imebidi tumeongeza budget ya vitendea kazi au budget ya vifaa vya viungo. Kwa sababu gani? Watu wengi wanapata ajali za viungo, inabidi wengine wanatoa miguu bandia, mikono bandia, wengine wanakatwa miguu, wengine wanafariki. Sasa naomba kutoa wito, na kwa bahati nzuri ndugu zangu mpo hapa. Mimi mwenyewe ni msafiri barabarani, mimi mwenyewe pia ni dereva. Tunaona changamoto nyingi sana, ili isije ikafika pahala serikali ikaja ikasema stop, na serikali inaweza, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya watu na kulinda usalama wa raia. Kwa hiyo ili tusije tukafika pahala tukazuia usafiri wa bodaboda, tunaomba sana viongozi wa bodaboda kwanza kutoa elimu na mafunzo ya madereva wetu wa bodaboda kabla hajapewa leseni ya kuingia barabarani.